Mwanadamu ana muda wake maalum wa kuishi, lazima aondoke. Lakini mwanadamu huyu siku anavyoondoka, anavyotoweka hapa duniani, kule kwenye ile nyumba yake anashindikizwa au anasindikizwa na vitu vitatu, ndivyo anakuwa navyo. Kule kunakuwa na matendo yake aliyoyafanya, yawe mazuri au mabaya, ataenda nayo, yatamsindikiza. Kule kuna ndugu zake ambao wameishi nao, watamsindikiza. Kule kuna mali ambayo wameichuma, pia itamsindikiza. Kama ni kwenye gari lake atapakiwa, kama kwenye kitanda chake alichokitengeneza, chochote kile, kama mali yake itamsindikiza. Lakini baada ya hapo, kwa maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba viwili vitarudi, mali yake na ndugu zake, hawa watarudi. Wayabqa wahid, kimoja ndicho kitakachobakia kule, ambacho ni matendo yake. Ndugu zangu Waislamu, kile ambacho kinachorudi au vile ambavyo vinavyorudi, mali na ndugu, ndivyo vitu ambavyo mara nyingi binadamu huwa tunavitegemea kututoa kwenye matatizo. Yaani mtu awe atakavyokuwa, awe maskini awe tajiri, lakini akipata matatizo, akiangalia kipi kitamuondoa kwenye matatizo, huwa anaangalia ima ndugu zake, jamaa zake, na pia anaiangalia mali yake. Kwa hiyo anavyovitegemea vinarudi, anabaki yeye. Sasa kwa kuwa sisi kwenye hivi vitatu tunakizungumza kimoja ambacho ni mali ambayo mtu amepata shida sana kuitafuta, ameikusanya, ameilinda, lakini leo anaondoka, mali inabaki. Tunafahamu kwa taratibu za Uislamu, mali ile inayobaki watu huja wanakuja kuirithi. Sasa kabla ya watu hawajaanza taratibu za mirathi, kuna haki kwenye ile mali. Haki hizi zipo haki nne. Kwanza, muanu tajhiz, gharama za mazishi. Kama mtu amekufa ameacha mali, basi zile gharama za mazishi ni vizuri zitoke kwenye mali yake mwenyewe. Sina maana watu wasijichangishe, lakini tunazungumzia cha kwanza kabisa, tunaangalia wapi itoke kwenye mali yake mwenyewe. Yaani huwezi ukaenda kukopa ili tununue sanda wakati mtu mwenyewe pesa anayo ya kununua nini? Kununua sanda kwenye mali yake. Na ndio maana unaweza kukuta baadhi ya wazee wenye imani, unakuta mtu anakuambia mimi sitaki sanda kuchangisha changisha bwana, najinunulia sanda yangu mwenyewe, najua sanda hii nimeitafuta kwa hela gani, nimejiwekea. Hata ukisema uchuro kujinunulia sanda, utakufa tu, ujinunulie usijinunulie. Lakini tunapozungumzia gharama za mazishi, tunazungumzia zile gharama za msingi za kisheria ambazo ni sanda, labda kama muoshaji anataka pesa wa kuosha, kama wa kwenda kusindikiza kule na kufukia wanahitaji pesa, kama wa kuchimba kaburi wanahitaji pesa. Hizi ndo gharama za msingi. Hatuzungumzii zile gharama kwamba mtu amekufa tuchukue labda pengine vitu vingi katika mali yake, tuuze gari lake ili tununue labda pengine mchele mwingi watu wale mpaka waache. Itakuwa ni israfu kwenye mali na pengine itakuwa ni kuwadhulumu wale ambao wanaohitajika kurithi. Kwa hili ni sehemu ya kwanza, muanu at-tajhiz, gharama za mazishi. Jambo la pili, kabla ya kurithi, aduyun, madeni. Na haya madeni yamegawanyika katika makundi mawili. Kuna madeni ambayo mara nyingi wengine hawaoni kama ni deni, madeni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, mtu alikuwa na mali, mali yake ilifikia kiwango cha kutoa zaka, Huyu mtu akawa hakutoa zaka mpaka umauti umemkuta, mali ipo, ile zaka ya hiyo miaka ambayo hakutoa ni deni, inatakiwa itolewe kwenye hiyo mali yake kabla ya watoto wake na ndugu zake hawajarithi. Mtu alikuwa na uwezo wa hija, ana mali mpaka afikia vigezo na masharti anatakiwa ahiji, yeye akawa hakuhiji. Hili ni deni la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya watu hawajagawana, hili pia waliangalie na walilipe. Lakini pia kuna madeni haya ya kawaida ya watu, kwamba mtu kakopa kwa mwenzake na yule kakopa kwa yule, pia nayo vile vile yatakiwa yalipe. Kwa hiyo hili ni jambo au ni haki ya pili. Haki ya tatu katika mali kabla ya mgawanyo wa mirathi, alwasia, usia. Usia ambao uliotolewa, aliotolewa usia huyo pengine kama ni mtu basi kama ni mtu maalum, si katika wale ambao wanaostahili kurithi, lakini pia ni usia ambao hauzidi zaidi ya theluthi ya mali. Huu tunauzungumzia usia wa kisheria. Maana sasa hivi watu kwenye mali, tunapozungumzia usia, kila mmoja anapozungumzia usia kwenye mali yake akiondoka, basi anasema usia wangu mimi kwa kuwa nina nyumba tatu, basi mke wangu mkubwa na watoto wake nyumba yao ya Miomboni, mke wangu mdogo na mtoto wake nyumba yake ya Wilolesi, mke wangu wa kati sijui na nani nyumba yake ya Nduli, na mke wangu wa nne na nyumba yake wao Idodi, kule kule wanapoishi. Anagawa yeye mwenyewe, wakati mirathi aliyegawa ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na unapotoa usia kwa hawa, hawa hawaingii kwa sababu wao wanastahili kurithi. Kwa hiyo tunauzungumzia usia wa kisheria. Hili ni jambo la tatu. Kabla ya kugawa mali lazima kupatikane hili jambo kama upo. Baada ya hapo haya matatu yakifanyika na mali ikawa bado ipo imebaki, hii iliyobaki sasa ndiyo inayokwenda au watu wanaokwenda kugawana hiyo mirathi yao. Ndugu yangu Muislamu, haya yote kila mtu anatakiwa awe makini nayo, kwa sababu maiti huwa mara nyingi anakutana na matendo yake aliyoyafanya, yawe mazuri au yawe mabaya. Mali aliyoiacha ndugu zake watairithi na watagawana kwa ule mtindo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyouweka. Hivyo ikiwa maiti mali aliyoiacha aliitafuta kwa njia za halali na akaitumia kwa njia za halali, basi maiti huyu atakachokumbana nacho ni faida ya mali yake aliyokuwa ameitafuta kwa halali na akaitumia kwa halali. Lakini ikiwa maiti huyu mali yake aliyoitafuta akazuia haki za Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatakiwa kutoa zaka, hakutoa, amezuia haki ya Allah. Au mali yake aliitafuta kwa njia za haramu au ameitumia kwa njia za haramu, basi afahamu kabisa hawa waliobaki wao watafaidika kwa sababu mali ipo, watagawana, lakini yeye atawajibika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini alizuia, au kwa nini alitafuta kwa njia zisizokuwa za halali, au kwa nini alitumia kwenye njia ambazo zisizokuwa za halali? Ndugu yangu Muislamu, tukiziangalia hali za familia katika zama tulizonazo, familia ambazo pengine ndio zinakwenda kurithi mali iliyoachwa na marehemu, unaona kabisa kuna utofauti wa mbali kabisa na mafundisho na sheria za Uislamu. Baadhi ya familia Mwenyezi Mungu amezikirimu zina hofu ya kumwogopa Mungu. Mbele yao wakiangalia, wanamwangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wao mara nyingi akiondoka mpendwa wao na akaacha mali, huwa kwao hakuna mizozo wala hakuna ugomvi, hakuna mifarakano, hakuna ambaye anayeficha mali wala hakuna ambaye anaizungusha zungusha katika mgawanyo wa ile mali kama vile ambavyo anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali familia hii inaiangalia hata wale mayatima walioachwa na marehemu, kile wanachostahiki kiwe kikubwa ama kiwe kidogo, huwa wanawapa. Familia hizi mara nyingi kuondoka kwa mtu wao na kile alichokiacha kwa wao inakuwa ni sababu ya kupendana, kwa wao inakuwa ni sababu ya kuungana, kwa sababu Mbele yao walichokiweka ni Allah subhanahu wa ta'ala, na wala sio uroho wa mali. Hivyo familia kama hii utakuta inafanya vile ambavyo mara nyingi pengine marehemu naye vinaweza vikamnufaisha, wakamtolea sadaka, wakamfanyia sadaka zile za kudumu, sadaka tunjaria na mambo mengine mengi mazuri wakamfanyia. Kwa nini wamemfanyia? Kwa sababu wao shabaha yao sio mali, shabaha yao pia wamnufaishe aliyeacha ile mali. Lakini kuna baadhi ya familia zingine ni mtihani. Akiondoka mpendwa wao na akaacha mali, basi wao kwa wao inakuwa ndiyo sababu ya magomvi, kukatana, kuchukiana, kila mmoja hamuamini mwenzake, kila mmoja anamtuhumu mwenzake, kila mmoja mbele yake yeye ni mali, lazima achukue vyovyote atakavyokuwa, bila ya kujali kama pengine uchukuaji wake anadhulumu haki ya mwenzake. Familia kama hii au familia kama hizi, kwa kuwa wao shabaha yao ni mali, huwa hawaangalii hata kitakachomnufaisha yule aliyeacha mali. Wao watagawana, mara nyingine wengine wataficha, mara nyingine pengine hata usia ukionekana wataukataa, wataubadilisha, mara nyingine pengine hata madeni hawatolipa, watasema yeye mwenyewe kaondoka, vilivyobaki vya kwetu sisi wasitusumbue. Inakuwa ni migongano na maugomvi yanayokuwa mbele yao. Ndugu yangu Muislamu, kumbuka, kama dhahaba al-awwalun fanahnu bihim lahiqun, kama walivyoondoka wale ambao wa mwanzo wakaacha mali, mali ambazo mimi na wewe tunakwenda kugawana, basi na sisi pia tutakutana nao. Maana yake ni kwamba kwenye dunia hii hakuna kudumu vyovyote itakavyokuwa, na mali ambayo ipo au unayomiliki haidumu. Utaondoka utaiacha, au itaondoka itakuacha. Fa antumul yawma warithun, leo hii nyinyi mnarithi, lakini kesho nawe pia utakuja kurithiwa. Wasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabi yanqalibun, hapo ndio atajua kila aliyedhulumu wapi anafikia, amegeukia, amefikia wapi, kwa sababu ameshadhulumu, atakuja kujua. Ndugu yangu Muislamu, hili ni jambo ambalo ni wajibu wetu kuzinduka nalo, tuzinduke nalo, tuwe makini nalo. Yawezekana pengine kwa sababu ya kufichikana kwake au kwa sababu ya uzembe, watu kulizembea na kuto kulipa umuhimu, ndio maana unakuta baadhi ya familia zinasimama na kuanza kugawanya mgawanyo wa mali za mirathi kabla hawajatekeleza haki ambazo zingine zinazokuwa kabla ya mgawanyo wa mirathi. Ndugu yangu, elewa kwamba mtu anapokufa akaacha mali akawa hakutoa zaka, lazima alipiwe zaka yake, kwa sababu ni deni kama madeni mengine. Hajahiji ni deni, ana madeni kwa watu wengine ni madeni. Kwa hiyo lazima hii watu wayaangalie, kuna usia pia upitishwe. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala, unaona ndani ya Qur'an alipotaja mirathi, labda pengine mtu anarithi mtoto wake au anamrithi mzazi wake au mume wake au mke wake au ndugu zake, yote aliyoyataja, lakini anataja mwisho, anasema kabla ya kuanza mirathi, min ba'di wasiyatin yusina biha au daini, kwamba hiyo mirathi na hayo mafungu yatoke baada ya usia ambao mtu aliyohusia au baada ya kulipwa madeni, ndio watu waingie kwenye nini sasa, kwenye kuanza hiyo kugawana hizo mali. Ndugu zangu Waislamu, kupenda sana mali kumepofoa nyoyo zetu, kumepofua macho yetu. Mtu hajali anachokiangalia yeye namna gani ataweza pengine kudhulumu mali bila ya kuangalia ana haki ya kurithi au hana haki ya kurithi. Akipewa tu pengine wewe ndiyo msimamizi wa mali, basi mali hiyo yote ameitaifisha, imekuwa ni ya kwake yeye. Ndugu zangu, lazima tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala na tuiangalie sana jambo hili. Anapokuwa mtu ameondoka, hizi haki tuweze kuzichunga ili tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na tufaulu kuwa na miongoni mwa wenye kufaulu. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim.